Ugonjwa wa kunyong'onyea wa minazi, lethal dieback disease, umekuwa ukifanyiwa utafiti kwa zaidi ya miaka 25 na kituo cha utafiti Mikocheni. Katika kipindi hicho, aina mbalimbali za minazi ya kigeni mifupi na asili mirefu ilichunguzwa ili kuweza kupata minazi yenye kukinzani dhidi ya ugonjwa huo. Aina hizo za minazi inayovumilia ugonjwa huo imepandwa katika shamba la mbegu huko Chambezi na Bagamoyo, na mbegu zinauzwa kwa bei nafuu ya shilingi 2000 kwa wakulima wanaohitaji. Serikali inashauri halmashauri ya wilaya ya Pangani na wilaya nyingine zinazoathiriwa na ugonjwa huu kuwa na mipango ya kuendeleza zao hili kupitia mipango yao ya maendeleo.
Tunapozungumzia swala la minazi, ndio uchumi na ndio maisha ya wananchi wa jimbo la Pangani. Lakini ukisoma majibu ya Mheshimiwa Waziri inaonyesha ni kipindi cha miaka 25 mpaka sasa wamefanya tafiti, lakini hawajajua mdudu ambaye anaeneza ugonjwa huo na wala hakuna tiba kama ukimwi. Kwa kuwa mnazi ndio uchumi, je, serikali haioni haja sasa ya kuangalia nchi ambazo zinalima zao hili la mnazi kwa wingi ili kupata ushauri, ili kujua namna gani tunaweza kuokoa zao hili la mnazi? Lakini swali la pili, nilikuwa naomba sasa nipate commitment ya waziri, kwa kuwa tunaona jitihada hizo zinazofanyika, lakini mpaka sasa hakuna majibu sahihi yaliyoweza kupatikana. Je, hawaoni sasa ili kuweza kuwaokoa wananchi wa Pangani kuondokana na umaskini, kwa nini wasitupe zao mbadala ili kuhakikisha kwamba badala ya mnazi tuwe na zao ambalo linakimu maisha ya wananchi wa Pangani?
Ni kweli kwamba imechukua muda mrefu sasa mdudu anayeambukiza ugonjwa huo kuweza kufahamika, lakini zaidi tiba kuweza kupatikana. Wizara na serikali inaendelea kushirikiana na taasisi za kitaifa na kimataifa ili kuangalia namna ya kutafuta tiba ya ugonjwa huu. Kwa sasa tunaangalia namna ya kudhibiti ili usiweze kuleta madhara makubwa zaidi wakati tunaendelea kutafuta tiba. Nilipotembelea Pangani miezi michache iliyopita, niliona jitihada kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa mbunge pamoja na DC na halmashauri ili kujaribu kuwashawishi na kuwahimiza wananchi wapande mikorosho kama zao mbadala wakati serikali inaendelea kutafuta tiba ya ugonjwa wa minazi. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, serikali vile vile inaendelea kuangalia namna gani tunaweza tukahimiza matumizi ya mazao mbalimbali yanayozalishwa na mnazi, kwa sababu mnazi ndio zao la pekee duniani ambalo hakuna chochote ambacho hakitumiki.